Focus ya kwanza, Mungu. Focus ya pili, fanya unalotaka kufanya chini ya maongozi ya Mungu. Focus namba tatu, relax, enjoy. Life of young is a once. Kwa sababu maisha yako ni Mungu, kuishi kwako ni Mungu, uhai wako ni Mungu, kuzaliwa kwako ni Mungu. Ile fanya unachotamani kufanya, lazima uongozwe na Mungu ili ufanye sahihi na vile Mungu anavyotaka ufanye. Wewe ni mtu fulani, lakini pia wewe unaweza kuharibika usifikie lile lengo na kusudi la kuwa mtu fulani. Kwa hiyo kuna vitu vinaharibu akili. Namba moja ni uzinzi na uasherati. Kila kijana ajifunze kuwa msafi wa moyo, akili na nafsi, ili akili zake zikae sawa. Ulizaliwa na akili zako nzuri, ulizaliwa na uwezo, ulizaliwa na baraka, lakini katikati ya njia kuna vitu umevishika vimeharibu maisha yako. Wanasema siku hizi eti kutunza ubikira ni ushamba, lakini wakanishangaza zaidi. Wanasema eti ukiendesha baskeli zinakatikaga. Wengine wanasema ukicheza maraiti yes, maraiti no, maraiti yes, maraiti no, zinakatikaga. Huo ni uongo mkubwa sana. Hazikatiki kwa baskeli, hazikatiki kwa maraiti yes wala maraiti no. Kuna mahali umepita. Lakini kila kitu Mungu alikiweka kwa kusudi na kwa mpango. Lazima ujilinde, lazima ujitunze. Nataka uone uthamani wako ili usije ukaharibu akili zako kwa sababu ya makosa yako. Maana Biblia inasema usichochee mapenzi kabla wakati wake, usiyaamshe yamelala, yaache yalale mpaka muda utakapofika sahihi yataamka. Tatizo lenu leo mnapoteza akili kwa sababu mnachochea mapenzi kabla ya wakati wake, na vitu mnavyoangalia. Acha leo ili akili zako ziweze kukusaidia, maana bado una safari ndefu mbele yako.